Kwa majina naitwa Salome Kassanga. Mimi ni mkufunzi wa Theater Management kutoka Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania. Kwanza kabisa napenda nichukue nafasi hii kushukuru uongozi wa Hospitali ya Mirembe kwa jitihada kubwa kuruhusu watumishi wanaofanya kazi katika chumba cha upasuaji na sehemu zingine zinazomwandaa mgonjwa anayekuja kufanyiwa upasuaji na aliyefanyiwa kuja kupata mafunzo ya muhimu jinsi ya kumhudumia mgonjwa husika.
Kwa majina naitwa Devotha Augusti Kimambo. Mimi ni Principal Assistant Nursing Officer, lakini pia ni muuguzi kiongozi wa eneo la theater. Tunashukuru kwa hadhara hii. Tuko na wauguzi wenzetu ambao kwa idadi wako 8 na madaktari wawili.
Ninafurahi sana kwamba Mirembe ni hospitali kubwa ambayo sasa hivi inatanuka huduma zake na inakwenda kuanza huduma hizi za upasuaji. Hakika ni jambo la muhimu sana kuwaandaa watumishi ili waweze kutoa huduma zao kiufasaha na kwa umahiri unaokubalika. Katika mafunzo haya ya siku 5, tumeweza kujifunza mafunzo mengi.
Tunashukuru kwa mafunzo haya ambayo tumeyapata kwa siku 5 ya mambo ya theater na chumba cha upasuaji kwa ujumla na chumba cha wagonjwa mahututi. Tumepata mafunzo haya kwa siku hizi 5. Kwa kiasi kikubwa niseme kimetusaidia sana. Tumefunzwa namna ya kuhudumia katika chumba cha wagonjwa mahututi. Tumefunzwa namna ya kuhudumia katika chumba cha upasuaji, ikiwa ni pamoja na vyombo, jinsi ya kupanga vyombo na zile tabia za chumba kile na miiko ambayo ipo katika chumba kile. Kwa kweli kwa sisi ambao tulifunzwa zamani katika shule zetu tulishasahau, lakini tumekumbushwa kwa ufasaha kabisa.
Kwa majina naitwa Dennis Salim Mwanamvazi, ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na uzazi katika hospitali ya afya ya akili Mirembe. Nimefurahi sana kushiriki katika mafunzo haya ya TNMC na yalikuwa ni mafunzo mazuri sana ya siku 5, ambapo nilitamani hata siku zingeongezeka, badala ya 5 ingekuwa angalau wiki 2, lakini si haba. Kwa hizo siku 5 tumepata kitu ambacho angalau tulikuwa bado tunakifahamu, lakini tunafanya kazi kwa mazoea. Haya mafunzo yalihusu sana wenzetu wauguzi, lakini ni mafunzo ya muhimu sana kwetu, kwa sababu mara nyingi sisi madaktari tunaingia kwenye chumba cha upasuaji kwenda kupasua, lakini kuna umuhimu sana wa kada ya wenzetu upande wa uguzi katika swala zima la upasuaji, kwa sababu sawa, kama daktari nimeenda nimefanya upasuaji, lakini ni swala la muhimu sana kwa muuguzi kuweka mazingira mazuri ya upasuaji, kwa sababu mazingira yasipokuwa vizuri, mimi siwezi kupasua katika hali ya uzuri, na hata nikipasua, nimefanya upasuaji vizuri kabisa, lakini mgonjwa uponaji wake utakuwa sio mzuri, kwa sababu tunategemea kwanza, kabla sijapasua, mazingira yawe katika hali ya usalama, na baada ya kupasua bado nahitaji kada ya uuguzi iweze kumfuatilia mgonjwa wangu. Bila hivyo, yani kazi yote uliyofanya kwa vizuri kabisa kama daktari itakuwa haina maana yoyote ukikosa kuwa na muuguzi aliyepata mafunzo mazuri kama haya tuliyopata.
Kwanza kabisa tumejifunza maadili, miongozo, taratibu na miiko katika chumba cha upasuaji. Tumejifunza kwamba sisi kama wauguzi na wakunga, kama wataaluma, kuna mipaka ya kazi zetu tunazotakiwa kufanya tukishirikiana na wenzetu madaktari. Katika timu hii ilihusisha madaktari, wataalamu wa usingizi na ganzi pamoja na wauguzi katika chumba cha upasuaji upande wa scrubbing.
Kwa jina naitwa Sara Jackson Hussein, ni muuguzi katika Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe. Ninashukuru sana Baraza la Uuguzi Tanzania kwa kutuletea mkufunzi Ambaye ni Salome Kassanga ametufundisha mafunzo mazuri ambayo tumeyafanya kwa siku 5, ambapo kuna vitu kama Mirembe hospitali tulikuwa bado hatujaanza. Pia ninaishukuru serikali kwa kuona kwa kutusaidia kutuletea mkufunzi ili tuweze kujifunza mambo ya chumba cha upasuaji, kwa sababu chumba cha upasuaji vitu vingi sana shuleni tulisoma kama introduction, na zamani kulikuwa kuna mafunzo haya ambayo ni advance kwa ajili ya mambo ya chumba cha upasuaji. Kwa sasa hivi tumeletewa mkufunzi na tupo tayari kufanya kwa ubora na usahihi. Tumejifunza jinsi ya kumwandaa mgonjwa kuanzia siku ya kwanza anafika na kumwandaa kutokana na shida yake ili aweze kuingia chumba cha upasuaji. Tumejifunza kutakasa vyombo, tumejifunza kufanya sterilization, tumejifunza kuzuia maambukizi kutoka kwangu kwenda kwa mgonjwa chumba cha upasuaji. Tumejifunza kushika vyombo na kuvitambua na kuvifanya kwa ufasaha nitakapokuwa nafanya chumba cha upasuaji ili niweze kufanya kazi kwa ufasaha pamoja na timu yote ya madaktari.
Nashukuru sana, nishukuru sana TNMC. Mara nyingi kama madaktari huwa tunafanya kazi kwa mazoea. Yaani kuna vitu ambavyo nahisi binafsi kabisa nilikuwa nafanya kwa mazoea, lakini sasa hizi nimekumbushwa vitu kwamba kumbe inatakiwa niende katika mwendo huu na huu ili kuweza kufanikisha kazi yangu kama taaluma inavyohitaji. Nashukuru sana.
Matarajio ya mafunzo haya ni kufanya vizuri tena kwa umahiri yale ambayo tumefunzwa, ikiwa ni pamoja na vyombo na machines na vitu vingine. Tutafanya kwa usahihi zaidi katika huduma hizo. Tunashukuru Baraza la Uuguzi na Ukunga kwa kutuletea mkufunzi mahiri Mama Salome Kassanga ambaye ametufundisha, ametuelekeza, ametupa mafunzo haya kwa umahiri mkubwa, na tunaahidi kuyatendea kazi mafunzo haya kwa ajili ya ufanisi wa theater yetu na hospitali kwa ujumla.
Kwa hiyo ni muhimu sana kila hospitali iweze kujitathmini na kuona kwamba kuna umuhimu wa kuwa update watumishi wao ili wagonjwa wasipate maambukizi yasiyokuwa ya lazima. Asante.